Mambo vipi? Karibu tena kwenye my YouTube channel, langu jina naitwa Alslema OG. Hii ni Mganza TV. Welcome now. So today kama ambavyo ninaendelea kukwambia, so na nitakuendelea kukupatia mechi kibao ambazo zitakuwa zinatokea hapa hapa kwenye chaneli hii za Ndondo Cup. Hizi ni Ndondo Cup, achana na hizo za international. Tuachane nazo sasa, tuko kwenye Ndondo Cup. So zinatisha sana, ni unyama sana na nimeona ni vyema. So hii ni opportunity watu wanahitaji kupata kuona issue za Ndondo Cup, na leo tupo na Toma Cup. Leo ni Toma Cup so kutoka kwenye Maglo Cup, Masanyiwa Cup, nao tuko kwenye Toma Cup, na hapa hapa ni maeneo ya Burigi Chato. So tuko katika kijiji cha Mkorani, lakini pia siku ya leo ni nusu fainali ambapo kwamba Eagle inaitwa timu gani? Black Eagle pamoja na Freedom. Black Eagle pamoja na Freedom. So hii ni dabi. Hii ni dabi, wote ni watoto wa mjini, Majengo sokoni, yani ni mtaa wa Majengo. Majengo sokoni, Control Zone. So na hawa ambao unawatazama ni wachezaji baadhi ambao wapo katika Black Eagle. So tuongee na mchezaji mmoja ili tujue kitu gani ambacho kinaendelea.
Wachezaji ambapo walipo wametulia, hawana pambamba chumbani.
Okay, sio mbaya au tutakuja baadaye. Ngoja tuongee kwanza kidogo tujue. Mtazamaji anahitaji kujua maana neno Black Eagle. I say mambo vipi? Kama kaa sauti kidogo mwanangu, tuone sauti yako kidogo, maana watazamaji wanahitaji kusikia kuhusiana na maana ya Black Eagle. What is Black Eagle? Nini maana yake kwa Kiswahili mwanangu?
Kunguru mweusi.
Kunguru, kunguru mweusi. Mwanangu, kama vile hujiamini fulani hivi wakati uko vizuri kabisa mwanangu, unyama yani. Kunguru mweusi mwanangu, vipi mwanangu, wenzako mbona wanakuadimaya fulani hivi? Oya mwanangu.
Ushamba mshamba. Wewe mtaalamu.
Oi.
Oza, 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 umevaa kiunyama kabisa mwanangu, inakuwaje?
Eze.
Inakuwaje?
Kawaida fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Akashi.
Akashi, wewe kama nani kwenye hii timu?
Au kifupi Akashi Mabrichi.
Akashi Mabrichi. So brichi zako ziko wapi? Mbona tuzioni?
Ya mchongo tu kidogo.
Au sio? So wewe ni mchezaji?
Mimi ni mchezaji.
Today unaenda kuperform au inakuwaje?
Ni kazi yangu. Nani najiamini kwamba nani nina 100%.
Unaenda kuperform au uendi kuperform?
Nenda kuperform.
Unaenda kuperform.
Ndio.
So namba ngapi hiyo?
Namba zote, namba 3, namba 2, namba
Yaani umeona dawa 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 dawa. Ah, kumbe dawa dawa ni mchezaji bana. E bana, dawa dawa. Yaweka hapa kwenye mbele ya kamera ili tuweze kuongea na wewe. So from Magro tumekuona kwenye masuala ya ushabiki, lakini pia kwenye Masanyiwa Cup tumekuona kwenye masuala ya ushabiki. Clip nyingi kibao ambazo zinakuhusiana na wewe tumeziona kwenye hii chaneli. So na mtazamaji, kama ambavyo unatazama, na huyu jamaa kiukweli ni hatari. Ni noma sana na ni shabiki wa hatari kwenye timu yao kubwa ya Burigi Chato, lakini sasa wapo kwenye hizi timu ndogo ndogo ambazo sasa ni under 20. So yuko katika Black Eagle, anasema kunguru mweusi.
Kunguru mweusi.
Ya huyu ni kunguru mweusi anaenda kuwararua siku ya leo Freedom, Freedom. Na tutaongea na Freedom baadaye, lakini nao tupo na kunguru mweusi. So mambo vipi kijana?
Mambo poa.
Poa kabisa. Ah, huyu jamaa.
Aka mmeanza kucheka nyie.
Kama unavyoona jamani, huyu jamaa hata kipindi kile tumekuja kuongea naye kipindi kile tunaelekea kwenye ligi ya Magro, kiukweli tujaribu kuongea naye, sauti yake ni hivi hivi, usishangae. Binadamu tutofautiana, mtu unaweza kuwa mnene alafu kawa na sauti kidogo, alafu kawa mwembamba kawa na sauti kubwa. Oh, unajua all up sana. So mwanangu umesema kama unaitwa nani?
Naitwa Dawa Dawa.
Dawa Dawa. Why dawa dawa inakuwaje? Dawa dawa mwanangu, hapo unaupiga mwingi au ndo vile yani tizi?
Naupika mwingi.
Unapiga mwingi. Msukuma ngosha.
Ngosha
Ngosha wanama. Oya mwanangu, hebu tuongee Kisukuma kidogo. Kinengalu.
Tuhuma yo.
Ndo mayo wangu. Lolo ngaro. Tunajua mwanangu, wengine sisi hapa Kisukuma inakuwa busy sana. Kusema kwamba leo tunaenda kupiga mwingi inakuwaje kwa Kisukuma?
Leo tuna mwingi.
Leo tunataka tola mwingi.
Mwingi.
Au sio? Unyama sana mwanangu, mbona una viatu?
Niko kwenye maandalizi ya kuoga nikae fresh.
Leo unaupiga au ndo benchi?
Kivyo vyote vile nikikaa benchi kama nimeucheza tu, nikicheza kama nimekaa benchi tu.
Au sio? So nimesikia nani Doso kwamba kuna wachezaji ambao mmenunua.
Wachezaji wapo na wenye kiwango kikubwa, wenye kipaji chao. Tunatumaini leo tunapata matokeo. Hata nikikaa benchi mimi, tukishinda timu yetu na mimi nimeshinda pia.
Yeah.
Au sio? Lakini pia hapa pembeni namuona huyu jamaa naye mlikuwa naye pamoja kwenye issue za ushangiliaji wa mashabiki, ni kindaki sana. Mwanangu inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Tunakuona kwenye ushabiki, tunakuona kwenye mpira, tunakuona kwenye movie, tunakuona kwenye short clip. Inakuwaje? Tunakuona kwenye uraji. Inakuwaje mwanangu? Mbona tuchanganya?
Cha kwanza mwanangu, duniani humu bila kula mambo hayajaenda.
Au sio?
Hapa napate kula ili nipate jambo la ukujibu kwa of course, samahani tukawamaliza kwanza kuongea na wengine nini? Sababu mimi ndo kontawa hapo utanisanga tu.
Au sio? Sasa mimi nataka niongee na wewe kwanza. Mimi nataka niongee na wewe kuhusiana na Black Eagle. Black Eagle manake ni nini?
Black Eagle hapo manake umepiteza hapo.
Oza, oza, oza. Oh, inakuwa changamoto fulani hivi, unajua mtazamaji kama bado unaendelea kuangalia ni burudani hizi, ni burudani za mashabiki, ni burudani za watu wa Black Eagle. Inakuwaje mwanangu hapo? Inakuwaje kwamba ina maana yake nini kwa Kiswahili? Black Eagle.
Black Eagle kwa Kiswahili yaani ni kunguru ambao yaani ni mweupe.
Yeah. Yeah.
Nikisema mweusi nitafanya vibaya.
Ah, okay. Show mwanangu I say, ila sema nini? Tukutane baadaye, unajua? Unajua? Au tumalize tu kwa kusema kwamba unaongeaje katika siku ya leo, game la leo?
Game la leo na imani Black Eagle tutatoka na ushindi.
Serious?
Serious, kwa sababu asiyokubali kushindwa hiyo sio mshindani. Ila mimi na imani nashinda. Siwezi nikaenda na matokeo kwamba naenda kufungwa.
Today una perform au ndio vile unakaa bench?
Ni matokeo ya kocha. Kocha akinipanga naweza nikaperform. Asiponipanga siwezi nikabishana na kocha, maana niko chini yake.
Kocha yuko wapi?
Kocha yuko pembeni hapo anaongea na wadau pembeni pale.
E bwana kamera inamfuata moja kwa moja kocha tuweze kuongea naye. So kocha, tunahitaji kuongea na wewe, na huyo ndo kocha ambaye unamuona wako wanafanya mipangilio fulani hivi amazing pamoja na Dawa Dawa ambaye ameweza kuongea muda sio mrefu. So tunataka tuongee naye mara moja ili tujue kitu gani ambacho zaidi kinaendelea. Kocha, so tunakuhitaji mara moja tuweze kuongea baadhi ya maswali kidogo tuhojiane. Huyo ndo kocha, kocha la makocha, baba la mababa lenye miraba saba. So limekaa unyama. E bwana mambo vipi mwanangu? Sogea huku kidogo, sogea huku kidogo, sogea huku kidogo kwenye kivuli huku. Ya unyama, unyama, unyama mwingi. So watu wanatamani uvue kofia ili tukuone vizuri.
Wale kipara.
Woza, woza, woza. E bwana hii timu yako siku ya leo mnaenda kupambana na fainali, manake ikitoka imetoka, ikishinda imeshinda, si ndio manake?
Yeah. Ndio.
Vipi kuhusiana na kikosi cha siku ya leo, umejiandaaje?
Kifupi kikosi chenyewe kiko vizuri, tumejiandaa vizuri, tuna wachezaji wa kutosha wapo. Yaani kifupi siku ya leo ni siku ya ushindi tu.
Ndio.
Hamna kitu kingine.
Hamwendi kufanya chochote, ni kushinda tu.
Yaani kushinda, ni kucheza, leo na mazungumzo tufuzu kuingia finali.
So ni ligi ya ngapi hii kushiriki au ndo ligi ya kwanza?
Hii ndio ligi ya kwanza.
Ligi ya kwanza. Na watu nawaahidi kwamba mtashinda moja kwa moja. Kwenye kuhusiana na misimamo vipi? Imekuwaje toka mwanzo mmeanza, misimamo zenu zilikuwaje? Mmeruhusu goli au inakuwaje?
Kifupi ni kwamba sisi tumeruhusu goli mbili za kufungwa.
Mmeruhusu goli mbili za kufungwa
Lakini tumeingia na best loser na imetuingiza hatua ya makundi.
au sio? Ah, okay.
Tukaingia hadi nusu finali.
So asante sana, ni tulikuwa tu, kitu ambacho kwa nataka tu kujua ni kuhusiana na namna gani ambavyo umeweza kujipanga na umeshatuthibitishia kwamba leo unaenda kufanya mambo mengi. So hatuna maneno mengi na tumeshamaliza kuongea na baadhi ya mashabiki na watu ambao unacheza na ambao leo wanaenda kudani kuperform siku ya leo. Lakini swali la mwisho kabisa ningependa kujua wachezaji ambao wanaenda kucheza siku ya leo ni wale ambao tu wamenunuliwa au na ambao hawajanunuliwa?
Yaani kifupi wachezaji walioko wote hapa wapo, baadhi wapo wazao hapa hapa, kuna wengine baadhi ni wageni tumewaleta leo. Na wale kifupi leo mechi itakuwa ni nzuri kwa mashabiki na wasii sana waje wajumuike nasi kuja kuangalia mechi hapo uwanjani. Mechi itakuwa ni nzuri sana siku ya leo.
Okay, thanks sana mwanangu, all up sana, na tunaendelea kufuatia Hadi mwisho. So asante. Woza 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 woza. Oya mwangu nimulike.
Ndo tunaondoka hapa.
Hello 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 guys. So tumeenda kule kwenye kambi hatujawakuta.
Yeah.
Nao tumekuja moja kwa moja hadi uwanjani, so tunawakuta na ndio maana tunawapeleka mwanzo hadi Mbenga, tunakuletea matukio yote. So kama ndo mara yako ya kwanza, naomba subscribe kwenye my YouTube channel langu, jina naitwa Alisema OG. So tutakuwa nakuwekea video nyingi kibao ambazo zinahusiana na masuala ya Ndondo Cup. Nadhani kama ambavyo unatazama pale kuna mzozano fulani hapo unaendelea. Hatujaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. So what please tusogee tuone kuna kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. Hold up, hold up, hold up sana. So kutoka Maglo akuja hadi kwenye Masanyiwa Cup, nao tupo kwenye ndondo za ndogo ndogo. So hawa ndo walikuwa mashabiki, walikuwa wanagonga kinyoma nyoma.
Ndo hao hapa hivi. Dada mambo.
Yap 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 mame. Oa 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 oa.
Ndo tunaondoka hivyo.
Ya na ndo tunaondoka hivyo. Kuna mzozo hapo. Jui ni kuna mzozo gani?
Ni kamzozo.
Ya ni kamzozo fulani hivi amazing, unajua.
Utaelewa, utaelewa.
Utaelewa tu, utaelewa tu. Mwanzo hadi ndani nimekwambia hivi. I say ukitulia na mimi hapo utapata mambo mengi, yani burudani nyingi. So movie, so short clip, so mambo yani music nini kibao yani. Hapa ndo Mganza TV online now.
Awe.
Awe. Hold up. Pop.
Unasepa hivyo ndo tunaondoka.
Ndo tunaondoka hivyo. Hatuelewi tufanye nini. Nimekwambia hii ni dabi. Hii ni dabi. Hii ni dabi. Tena ni dabi ya unyama.
Hii hapa ni dabi.
Ya, ni dabi. So no, tunaendelea hadi tutakapofika mwisho, yani hadi watakapoanza ku play game.
Tuna cut. No.
Sisi tunaendelea kuchukua matukio. Oya, sisi hatuongei na wachezaji, ila sisi tunachukua matukio tu, na sisi ndo watu wa kurusha matukio ambayo yanaendelea kwenye kuhusiana na masuala ya Ndondo Cup.
Sana. Ndondo Cup. Wao tunaondoka kwenye Ndondo Cup sasa.
Ya huku hivi mwanangu, tupitie hapa kwenye hii njia.
Tunaingilia pande zipi hapa?
Ya tunaingilia hapa hivi. Wacheki.
Tunataka tuchukue huu hapa mpira huu.
Ya. So hii hapa ni nusu finali Toma Cup, Toma Cup. Tunataka tujue nani ambaye leo anagonga unyama unyama sana. So tunaweza tukustay hata hapa tu tuanze kuongea zaidi. Tustay hata hapo mwangu kameramani 2 3 hapo hivi ili tuanze kuongea zaidi na zaidi. So ukisogea sana kule tunajua kuna kuwa na vikelele fulani hivi. Na kama wewe unatazama sasa hivi kuna mzozano fulani hivi.
Ah, live.
Amazing. Nataka picha.
Twende pale hivi.
Ah, pale hivi. Hapa. Okay.
Tushawaona, tushawaona, tushawaona wachezaji.
Ushaona, ushaona, ushaona. Yep, my man, wall up, wall up. Kama ambavyo umeona, so tumezunguka kinoma noma toka kule hadi huku hadi pam pum. Tumefika hapa hivi, lakini kuna mzozano mkubwa sana. Sijaelewa ni mzozano gani ambao unaendelea hapa. Sogea kidogo ili tuone kuna mzozo gani, au sio? Alafu baadaye tutakuja tuongee.
Tunasogea. Umeshaona mzozo?
Ngoja mtu mmoja hapa.
Dogo nini?
So tumempata jamaa mmoja hapa ambaye yeye kiukweli ni mshabiki kindakindaki.
Dogo ndakupiga kofi kuma wewe.
Lakini sasa katika siku ya leo tunataka tuongelee game la siku ya leo, na tumekuja hapa mzee baba, umesikia?
Dogo toka basi ndakupiga bangi kuma wewe.
Hatujaelewa kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Ila cha kwanza tutajitambulisha, alafu baadaye tutaendelea na mzozano ambao unaendelea hapo kwa majina, alafu tuendelee.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa
Ya jina la ushabiki na nini?
majina kamili naitwa Degerugozi AK Mwaisa. Hapa kama unavyoona watu walivyorundikana hivi, kuna mgongano baina ya timu mbili hapa.
Ya
Hizi timu mbili bwana, kuna wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka nje ya nchi,
nje ya nchi.
nje ya nchi, maana na usajili bodi ya kamati ya ligi ilivyokaa,
Na sheria ni kwamba usajili ndani ya nchi. Sogea kameramani.
kamati ya ligi ilivyokaa, walidai kwamba ni mchezaji atoke ndani ya nchi.
Ndani ya nchi. Ndio.
Hakukuwepo na vigezo ambavyo vilimfanya mgeni Ili aweze kukubalika kwenye mashindano. Kwa hiyo mpaka kufikia wakati huu sisi tunavyozungumza kuna mgongano baina ya timu zote mbili. Timu ya kwanza ni Freedom Fighters. Tulikuwepo hapa tunaangalia uchambuzi wakizungumza makocha wa timu zote mbili. Makapteni wameambiwa kuchagua wachezaji ambao sio wazao wa nchi hii. Baada ya kugundulika Freedom Fighters hakukuwa na mchezaji ambaye anatoka ndani ya nchi hii, basi wao wakaenda kutafuta mchezaji ambaye hatoki ndani ya nchi hii.
Ndio.
Kuna mchezaji mmoja amebainika anatoka kwenye nchi ya Mwelani. Kwa hiyo hiyo Mwelani, kwa hiyo ndo mpaka unavyoona mwandishi wa habari bado hatujapata uhalisia zaidi. Mpaka muda huu tulivyosimama bado kuna majibu mawili. Aidha watakubaliana viongozi kwa viongozi au watakuwa na sintofahamu ya mechi kuahirishwa. Maana kama tunavyozungumza mwandishi wa habari,
Oh.
huko kuna mchezaji ambaye anatokea Mwelani amehukumiwa kwa vigezo viwili, umri na uraia.
Viwili. Ambao kwamba inatakiwa under 20
Alitakiwa acheze under 20 awe ndani ya nchi.
alafu awe ndani ya nchi.
Kwa hiyo bado changamoto ni mtu mmoja.
So changamoto ni mtu mmoja. Lakini je, kuhusiana na hiyo timu ambayo imemchukua huyo jamaa, anatoka au atoki?
Mpaka muda huu tunavyozungumza bado kuna sintofahamu,
So maana yake kwamba timu ile inakataa wasimuondoe.
wasimuondoe. Kwa hiyo
Na bodi kama bodi ya kamati yenyewe inasema vipi kwamba imuondoe na au inakuwaje?
bodi ya kamati imefikia maamuzi walioyafanya wao wenyewe wanaamini maamuzi yao yako sahihi, lakini baadhi ya timu moja wapo imegoma kwa sababu mpaka muda huu tunavyozungumza, ndio maana unavyoona kikao, kuna vikao vya aina mbili, kuna vikao vya waandishi wa habari, kuna vikao vya waandishi wa habari, kuna vikao vya viongozi pia. Kwa hiyo mpaka muda huu tunapozungumza hatujapata uhalisia, labda tusikilize maamuzi yatakayotoka kwenye bodi ya kamati.
Ndio. Ndio. Sasa hebu tuongee kuhusiana na je, kama wakiahirisha inakuwaje hapo?
Hapa ikiahirishwa game itakuwa ni mambo mawili yafuatayo. Aidha, timu mbili zilizocheza jana ndo wanaweza wakaruhusiwa kucheza fainali, kwa sababu ni vitu viwili. Mmoja anahukumiwa kwa kigezo cha mchezaji kuzidi umri, mwingine anahukumiwa kwa kigezo cha mchezaji kutoka katika eneo tofauti. Kwa hiyo mpaka muda huu tunasubiri kupata uhalisia na uamuzi zaidi.
Okay, asante sana na tumeelewa kinachoendelea. So wacha tuendelee kusubiri kuhusiana na siku ya leo kama game litaendelea au halitaendelea. Asante sana kwa mchango wako bro baba.
Asante sana, asante sana.
Thanks, thanks.
Wa tunaondoka.
So kama ambavyo umetazama, huyo alikuwa ni shabiki ambaye anafuatilia zaidi kuhusiana na siku ya leo, jinsi ilivyo hali halisi. Ya, na ninakwambiaje katika ndondo huwa kuna mambo mengi kibao na pia huwa kuna sheria zake. So watu wasipofuata sheria manake wataenda against. Maana kama kienda against it means kama game linaweza likaahirishwa hivi au likaendelea kutokana na makubaliano ambayo yanaendelea. So tukiangalia kuna naona sasa hivi wamesambaa, hatujajua kitu ambacho kinaendelea ni kitu gani. Wanaongea ongea vitu baadhi baadhi. So ngoja tusikilize tuone kinachoendelea, lakini pia ngoja tuangalie shabiki mwingine ambaye tunaweza kuongea naye zaidi tukapata mawili matatu. What up? Yeah.
Kwenda kuchukua matukio hayo.
Bwana, tuchili hapa kwanza, tuchili hapa kwanza.
Ni
Chili hapo kwanza. Oya mwanangu, achana na tulia kwanza.
Mganga wenu mnambaka leo, amewadanganya mnashinda.
Oya, tumempata mchezaji, tulikuwa tunaongea na shabiki lakini tumepata mchezaji mwenyewe.
Oh.
Tunataka tujue kitu gani ambacho kinaendelea zaidi hapa. I say, changamoto ni nini?
Changamoto kwenye hii ligi hairuhusiwi kusajili nje ya kata, lakini changamoto kubwa hii timu pinzani Eagle Black imeleta mchezaji wa nje ya kata, ndio imekuwa changamoto kubwa sana.
Sogea mwanangu hapa. Kwa hiyo inakuwaje sasa kwamba wamekataa au inakuwaje?
Haitakiwi kwa sababu kwenye zile fomu za ushiriki wa ligi zimeletwa, haitakiwi wachezaji wa nje ya kata, tofauti na yani wachezaji wa ndani ndio wanaotakiwa. Sasa wao wameleta wachezaji wa nje ya kata watatu, unaona bana, na ambacho kitu hakitakiwi, ndio mgogoro umeanzia hapo. Bila hivyo tungeshacheza muda tu.
Okay, I say kama ambavyo umesikia sasa, kumbe kuna wachezaji watatu ambao wameletwa wako nje ya kata. Maanake wako nje ya nchi ya ndani ya kata ya hii Bongera, si ndio hivyo? Na wameshakataliwa lakini bado wanaendelea kulazimisha. Sasa kwani hawana wachezaji wengine ambao wanaweza wakakava pale?
Wachezaji wapo, ila wao lalamiko lao pia kubwa wanadai na sisi tupunguze wageni, tutoe wageni wote, tucheze sisi kama sisi, ambalo ni jambo haliwezekani, haliko kimkataba yani.
Haliwezekani. Na kama hii mechi ikiahirishwa siku ya leo inakuwaje kwa siku nyingine, kwamba kwa siku nyingine kwamba nyie ndo mtashinda au inakuwaje?
Hapo vigezo vitafuata kwamba nani aliyekosea, yani ambaye yuko nje ya mkataba ndo atakayeadhibiwa, lakini kwa sisi tuko sawa kabisa yani.
Asante sana mwanangu, tumepata mawazo. So thanks 4 4 4. Tumpata jamaa mwingine tena hapa. Wewe mwanangu, inakuwaje? I said ninaona kuna mzozo hapa. Sasa inakuwaje sasa kwamba muda unaenda, muda unaenda sana na kama je, kama wakikubaliana na ninyi jinsi ambavyo mnataka kwa muda huu, je, huu muda utakizi kunani kumaliza nani mechi?
Ya, wanaweza akacheza kulingana na maelekezo ya refa, atajua yeye mwenyewe ana balance.
Okay.
Dogo mbona vibana hivyo dogo vipi?
Sasa mimi ninachokiona hapa sasa, mimi nadhani tu tuseme tu kwamba tusubiri kinachoendelea zaidi hadi mwisho.
Dogo ndakugonga dogo, siongagi mara mbili.
So bwana tulikuwa na mchezaji, tumemhoji swali moja tu na tutaendelea zaidi kuongea na watu mbalimbali ambao wako maeneo haya. So thanks for, na nipende kusema tu kwamba matukio utapata every day, every day, na ningependa usubscribe on my YouTube channel ili kwa kwanza kupata notification.
Wall up, wall up, wall up.
Yaani nakwambiaje? Hizi hapa ni matukio za Ndondo Cup.
Oh, tunaondoka hapo hivi.
So tunaondoka hapo hivi tuanze kuwaona hawa washikaji. Bwana tumeongea na mchezaji wa Freedom Fighter, lakini pia tunataka tuongee na mchezaji wa Black Eagle. Huyu ni mchezaji wa Black Eagle. Tunataka tujue changamoto ni nini ambayo inaendelea hapa. So tumewasikia washikaji wanavyodai kwamba mmenunua wachezaji ambao wanazidi, ambao wako nje ya kata. Inakuwaje sasa kwamba mnaendelea au inakuwaje?
Bado haijajulikana, maana ni viongozi ndio bado wanasubiria.
Ya, na kama wakiwatoa wakisema kwamba hatuhitaji hao wachezaji watatu inakuwaje sasa?
Mechi inaweza kuendelea.
Inaweza kuendelea na wakakava na wakaweka wale wengine ambao wanaweza kukava zile nani zile namba, si ndio? Okay. So changamoto kubwa zaidi na kama nani kwenye sheria za nani za mpira ndondo nasikia ni under 20, si ndio? Kuna wengine wamezidi umri, lakini pia kuna wengine ambao wako nje. Sasa kwa nini nyie mnakataa kunani kufanya hivyo ambavyo nani bodi inavyodai?
Sio sisi, ni viongozi.
Ni viongozi. Okay, thanks. I say nimesemaje? Tumeshaelewa kinachoendelea zaidi hapa. Kosa tumeshajua kwamba liko sehemu gani, kwamba Black Eagle wanakosa na kinachoendelea hapa sasa hivi wako wanajadiliana kuelekea sasa tujue kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. So nimesema kwamba langu jina naitwa Alselema OG, ni Mganza TV, na kama ungependa zaidi kuona matukio mengi zaidi, kama hujasubscribe naomba subscribe, lakini pia ningependa kuona comment yako hapo chini na dondosha nione kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. Nakwambiaje, taendelea kukuletea ndondo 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 zote ambazo zinaendelea. So hii sio international no. Hii ni Ndondo Cup. Asante sana, na tunaendelea kufuatia matukio mengi zaidi hadi mwisho. Tutakuwa nami hapa hivi tunakati mwanangu.
Oh, tunakati.
Hii ni faulo.
Goli halionekani.
Nani mimi? Siri hapa? Au hii sio goli? Wewe tulia.
Lazima.
Basi.
Muonekana hiyo.
Chapu. Ah, ila huyu Lanzimeni asa kitambaa chake sasa.
Italia chaka.
Hamna, kinaharibu mwanangu, kinaharibu fomu kudadadeki yani. Sawa ni ndondo lakini kinaharibu fomu. Kati hapo chonganisha mwanangu, kati hapo. Huyu mshikaji.
Mpira unauona?
Au nakufuata.
Kazi ya kipa hiyo.
Nitampa bibi.
Na babu yangu.
Ah. Bibi yake nini? Ah, njoo muangalie sasa hapa, njoo muangalie. Umuone vizuri, maana najua umuone vizuri. Umeona? Umeona?
Sasa ungeleta nikarekodia mimi hiyo.
Ah! Sasa kucheza naye unaweza?
Mimi sinaweza, mimi si sasa mwanangu mimi ukinielekeza wewe mwenyewe si umeshaona.
Au sio?
Eh.
Lakini tunarekodi kidogo tu.
Tunacheza
Nimeahirisha kurekodi.
Na mimi? Eh? Wako mbali. Si wakiwa mbali mimi natulia.
Cheki sasa, cheki hapo naivuta kudada deki. Hii hapo. Hawa hapa. Hawa hapa. Unaona?
Tukavute tena. Alafu mfate mkipigaji sasa. Alafu mvute uwanja uone vizuri huko alipo kwenye goli mpira uje ionekane twende.
Si hapa, si hapa, si hapa, si hapa. Jua kucheza na kamera. Sijui umeelewa.
Dogo ameniletea.
Wewe umeagizwa kabisa wewe.
Na mimi natumia sasa, utaniagizaje mimi? Nitakula nini sasa nikizoea kuagizwa?
Alafu unavaa unyama na unamwambia piga picha, acha ushamba, cheki udogo. Hebu muangalie alivyovaa unyama alafu anashindwa kupiga picha. Watu wengine bana. Mimi nafuata mpira.
Sasa anapiga mpira gani?
Black fighter.
Black Eagle.
Black Eagle. Black Eagle leo wanaugonga.
Kono geje. Urabichanganya kwa tunasoma.
Hela mimi sina hela mtoa wale.
Freedom mimi naombea waingie fainali. Alafu fainali wapige.
Nakunywa pombe hiyo. Hapo hiyo ni kidogo. Bia wananunua. Bia wananunua. Kuna taiti. Ningechonja mo. Ningepiga mo. Ningepiga mo ingekuwa goal. Ama ukitaka kwenda kuvunja na bahati. Kipa alikuwa anasema huyu mwanako kujiumiza mwenyewe. Huyo wameterwa hiyo. Kidogo apitiwe. Numa. Au napita mwana cheka wakipigwa shuti huyo basi kipiga natoka pasi.
Tunaenda kuzungumza na wachezaji tuone kipindi cha kwanza kimeisha, tuone kinachoendelea ni nini katika siku ya leo.
Yeah. Na kinajiri nini?
So yeah, hebu simama kwanza stand hapo hivi nianze kuongea. Unajua kama tulivyokuwa tunaona mwanzoni kwamba ilikuwa ni waliacha kucheza kwa muda fulani. Kulikuwa na changamoto nyingi zilikuwa zinaendelea hapa. Kulikuwa na vikero kero vingi kama ambavyo tulikuwa tumekuonyesha kwamba kulikuwa na kero ya kuhusiana na wachezaji watatu ambao walikuwa kwenye Black Eagle.
Yeah.
Wakatolewa. So walivyotolewa ndo wameachia nao uwanja, nao wamekubaliwa kucheza.
So kinachofuata hapa tunaenda kuzungumza na wachezaji. Let's go.
Azimate.
Hao walikuwa benchi, tunaenda kuzungumza na ambao walikuwa wanapiga boli.
Sogea mwanangu nifuate.
Live nakufuata, niko nyuma na wewe.
Chap chap uongo.
Hapo sana, hapo sana.
Hapa hapa mwanangu, hapa hapa.
Hapo sana. Taratibu. Njoo huku, anza na huku.
Ngoja. Sogea hapo hivi, sogea hapo hivi.
Anza na huku.
Sogea hapo hivi.
Captain, captain, tunamtaka captain. Captain.
Si ndio? Hata huyu tu anatosha, hata huyu anatosha uongo.
Captain, captain. Captain.
Huyu anatosha.
Dogo pasi njoo.
Njoo. Mwache. Woza. Sasa tume au sio?
Subiri nipige kiatu.
Pasi njoo. Pasi ni mshamba wezi hizo show.
Basi hawezi. Ndio. Maana tuna rekodi hapo anataka kuendelea.
Wachabudak utaua.
Ya, nimekwambia kwamba nitakuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa. So nao ni mapumziko cha kipindi cha kwanza. So na huyu ni captain ambaye anatoka kwenye Black Eagle. Tuongee naye kidogo tusikie kuhusiana na kipindi cha kwanza. Mwanangu, inakuwaje katika kipindi cha kwanza? Mbona tujapata goli na watu walikuwa wametuhakikishia kwamba mnaenda kupiga goli?
Mchezo ni mgumu, lakini aweka mabadiliko kidogo,
Ongea kwa sauti.
tuweke juhudi zetu ili tuweze kupata matokeo.
Ongea kwa sauti.
So mkiangalia hapa sasa hivi mnafeli kwenye sehemu gani katika habari ya kunania ya ku draw pale?
Hakuna sehemu tunaofeli, sema bado hatuna utulivu tu.
Utulivu bado haujakaa vizuri.
Tukishaweka utulivu ndio
Okay, poa, haina shida mwanangu.
haya poa.
Asante. So huyo ya tushamaliza na huyo alikuwa ni captain wa timu ya Black Eagle.
Bado tunaongea na wachezaji.
Anasema kwamba utulivu bado hujakaa vizuri, lakini pia kwenye kuhusiana na kublock mule ndani. So tunaenda piga. So tuende tukaongee na wachezaji wa timu gani? Freedom, au sio?
Yeah, freedom, freedom.
Freedom.
Tunazungumza na Freedom. Sasa mimi si kameramani au umesahau?
Sisi full mwanangu. Nataka tuweke full kabisa.
Mimi si kameramani au umesahau?
Dakika 90.
Utajua wewe. Siongeagi sana. Watu tunaongea na Freedom.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Tunazungumza na Freedom.
Tulia hapa hivi. Tulia hapa hivi nimchukue mmoja.
Ingia hapo kati.
Tulia hapa hivi nimchukue mmoja. Wewe tulia hapo. Sasa huyu hapa ni captain wa Freedom Fighter. So tunaenda kuongea naye. Tumeweza kuongea na captain wa Black Eagle, lakini huyu ni captain wa Freedom Fighter. Bwana sogea kidogo mwanangu ili tuweze kusikia kidogo kinachoendelea zaidi. Kipindi cha kwanza kimeisha na sasa na mnaelekea kwenye kipindi cha pili. So ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza mmefeli sehemu gani? Maana hatujaona chochote matokeo yote ambayo yalikuwa yanaendelea.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza kipindi cha kwanza tukiwa fresh tu, hatujapata majeruhi yoyote ile.
Voice please.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kipindi cha kwanza kuna sehemu tumekosea kidogo, ndio maana tumekuja mapumziko hapa, tumekuja kumsikiliza mwalimu wetu, atatuelekeza, na kipindi cha pili tutarudia, tutaingia uwanjani, tutaenda kukilia makosa ambayo tulikosea kipindi cha kwanza na tutafanikiwa kupata goli.
Okay, nadhani umemsikia hapa captain anasema kwamba watakria kila kitu ambacho kinaendelea zaidi. So thanks, endelea ili tuweze kuona kipindi cha pili. Bwana, nimekwambia kwamba hapa hivi tunakupatia matukio yote ambayo yanaendelea hapa na utapata kila kitu, update zote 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 zote.
Here we go.
Na ndio maana unaona hapa hivi kuna, sio kwamba kuna watu wengi sana hapa, ni watu wachache sana ambao wanaendelea hapa.
Wewe, hem John kuoje, unaitwa nani?
Dogo, achana naye huyo, achana naye huyo.
Nataka aje.
So unaweza kukati. Boom.
Yeah, kona eh. Alafu ndo captain.
Ndo captain anaopiga.
Ah, mzee anaingia hadi kwenye uwanja.
Anaingilia kati.
Ah, mzee unaingia hadi kwenye uwanja.
Mimi toka nianze kurekodi sijabonyeza, sija play.
Acha basi masia. Goli. Nishamaliza.
Ni goli hilo.
La moja kwa moja.
Mimi nishamaliza.
Yaani mnatuachisha burudani, sisi tunaangalia.
Naangalia penalty.
Tunaangalia penalty.
Usiojua
Hapo hamwezi mkaona.
huwezi waambia maana.
Mimi kunikinga mimi naangalia na mimi penalty. Unasikia limekuja licheusi sasa, hamlijui. Hey, haya. Cheusi wameshanidharau mno hao watoto.
Hao ni waandishi wa habari wa nini?
Ah, meikataa. Amepiga tu hapo na hapo ameingia. Kidogo.
I see.
Yaani huyu jamaa yaani nauogopa mpira na kwanza uangalia. Kwa eneo sahihi kabisa.
Ingia matuta hapa.
Hapa sijaweka matilio. Kamba.
Hiyo ni pena.
Ile
Nini sasa hiyo?
Mzee baba.
Wewe na una timu wewe kumbe.
Charuka, charuka, charuka na
Ushahidi gani mpira umepigwa mtu amechomoka huko?
Ana mchongo.
Hatuwezi kuwa na maradhi meni wana timu. Acha ngoja ianze ligi ya
Hapa Chicken hajapigwa kadi ile siku huyu.
Muganda alikula kadi nyekundu.